Former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Haniri, Haniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition.
Mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Hatujaanza sasa, tunataka muende kwa kiini ya hii. Hata nimesikia Mheshimiwa Wamalwa akisema tulikuwa na inquest ya Ngala that time 1972.
Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu, na family yangu pia ikakataa.
That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone.
Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko.
Vifo tumekuwa nazo, tumepoteza watu wengi mpaka the last person.
And we continue to be friends na Cyrus for 33 years.
Nyinyi mnajua huko Nairobi Captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde.
Shenzi sana.
I will be very brief. Wacha nimalize.
Na
Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died, alizaliwa na mama na baba, nobody made any move ya kusema tuwe na inquest.
mimi nataka kuambia young politicians, mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda.
Ndio Ruko Makasembo was the first one in 1965.
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view.
69 January Argwings Kodhek. 69 July Tom Mboya.
Next, I set a priority and a due date to keep things on track.
72 Ronald Ngala.
I create custom statuses to organize my progress exactly how I want it.
72 pia February James Kariuki.
I like to add the action items.
That inquest was not accepted.
This thing must come to an end.
Unaweza kwenda kwa files uone.
And it is not only a question. Sisi tutazidi kuuliza mambo ya Cyrus.
Vifo tumekuwa nazo, tumepoteza watu wengi mpaka the last person.
Tutauliza. Pana, usiseme hakuna answer.
Nyinyi mnajua huko Nairobi Captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde.
Hatutapata answer. Hatujapata answer.
I will be very brief. Ngoja nimalize.
Unasikia? Kwa hivyo nataka young politicians, don't politicize.
Tumepoteza watu wengi until recently Musandu died.
Tuache hii maneno ikikwisha, nendeni kwa bunge, mkae wakina Senator Osotsi, muangalie kwa kiini, tuwe na historical so that we can stop this type of death once and for all.
Zaliwa na mama na baba. Nobody made any move ya kusema tuwe na inquest. Ndio Ruko Makasembo was the first one in 1965.
Pana sasa tuanze kusema hozi na hii na hii.
69 January Argwings Kodhek.
Mimi nimeona, mimi nimekaa hapa, nimeserve President Kenyatta baba ya huyu Uhuru, nimeserve President Moi baba ya Gideon who is my chairman of KANU ambaye anatoka hapa.
69 July Tom Mboya. 72 Ronald Ngala. 72 pia February JM Kariuki. This thing must come to an end.
Nimeserve Mwai Kibaki, nimeserve huyu Uhuru.
And it is not only a question.
I'm serving Ruto.
Sisi tutazidi kuuliza mambo ya Cyrus.
I have history of this country.
Tutauliza.
Msio vitu inafanyika tunaficha.
Bana, usiseme hakuna answer.
Lazima tufuate mambo ya Cyrus to the final conclusion.
Hatutapata answer. Hatujapata answer.
Na pia wabunge young parliamentarians go to history to stop hii.
Unasikia? Kwa hivyo nataka young politicians, don't politicize.
Tuanze huko tujue vile vinara. Imagine Masinde alipigiwa kura kama ameenda Mugabe.
Tuache hii maneno ikikwisha, nendeni kwa bunge, mukae wakina Senator Osotsi, muangalie kwa kiini, tuwe na historical so that we can stop this type of deaths once and for all.
These were Luhyas. Sana.
Thank you.
Pana sasa tuanze kusema hozi na hii na hii.
Yangu ni rambirambi, my party leader is here.
Mimi nimeona, mimi nimekaa hapa, nimeserve President Kenyatta baba ya huyu Uhuru. Nimeserve President Moi baba ya Gideon who is my chairman of KANU ambaye anatoka hapa.
Tumeshirikiana na hawa chairman yangu Fred, Aniri, Martha na wengine.
Nimeserve Mwai Kibaki.
I spoke to Jirongo a day before he had the accident na tukawachana happy holidays, but that was the last one.
Nimeserve huyu Uhuru. I'm serving Ruto. I have history of this country. Msio vitu inafanyika tunaficha.
Mzee njoo, mzee atoe yako.
Lazima tufuate mambo ya Cyrus to the final conclusion.
Kuja bwana Ngumo.
Na pia wabunge, young parliamentarians, go to history to stop hii.
Oh, Noah is here already. Watu wa jamii hii, mwaka hii imekuwa ngumu kwangu.
Tuanze huko tujue vile vinara. Imagine Masinde alipigiwa kura kama ameenda Mugabe.
Kwanza Jakom, ya pili huyu.
These were Luhyas. Shanti sana.
Those are the presidents that we will never have.
No, it's all right.
Jirongo had a vision for this country.
Thank you. Church
Na wewe guo dongo, guo.
yangu ni rambirambi.
You remember what we said?
My party leader is here.
Those projects must continue and we must take care of this family.
Tumeshirikiana na hawa chairman yangu Fred, Aniri, Martha
Thank you and God bless you.
Wacha nipatie mzee Noah Wekesa dakika moja.
na wengine. I spoke to Jirongo a day before he had the accident na tukawachana happy holidays, but
He has a special message.
Familia, all protocols observed.
that was the last one. We njoo mzee, utoe yako. Kuja bwana Ngumo.
Mimi nasimama mbele yenu
Oh, Noah is here already.
nikiwa neighbor wa marehemu Jirongo huko Kitale,
Watu wa jamii hii, mwaka hii imekuwa ngumu kwangu.
na pia wakati alikuwa mbunge hapa Mimi hii constituency ya Lugari, mimi nilizaliwa hapa.
Kwanza Jakom, ya pili huyu. Those are the presidents that we will never have.
So I have a long history with marehemu, lakini kwa sababu ya masaa nataka tu kusema on behalf of the elders of Luhya Forum, nimechaguliwa 2 months ago kuwa vice chairman.
Jirongo had a vision for this country. Na wewe guo dong, guo. You remember what we said? Those projects must continue and we must take care of this family. Thank you and God bless you.
Wacha nipatie mzee Noah Wekesa dakika moja.
Mnajua kazi yangu miaka hii yote ni kuunganisha vyama.
He has a special message.
I'm a specialist in coalitions. So mtu alisema, Wekesa, umekuwa ukiunganisha vyama nationally, na sasa Waluhya wana problem ya unity.
Familia, all protocols observed. Mimi nasimama mbele yenu nikiwa neighbor wa marehemu Jirongo huko Kitale,
Why don't you come down and help us at the regional level?
na pia wakati alikuwa mbunge hapa, mimi hii constituency ya Lugari mimi nilizaliwa hapa, so I have a long history with marehemu, lakini kwa
Nilikubali. And I want to assure you, Noah Mahalang'ang'a Wekesa, whatever he does, he succeeds. Watch the space.
Asante sana Mheshimiwa Gumo.
sababu ya masaa nataka tu kusema on behalf of the elders of Luhya Forum, nimechaguliwa 2 months ago kuwa vice chairman.
Karibu sana mzee wetu, the co-chair of Funeral Committee, tunakuheshimu. Karibu sana.
Mnajua kazi yangu miaka hii yote ni kuunganisha vyama. I'm a specialist in coalitions. So mtu alisema, Wekesa,
Familia ya Mheshimiwa Jirongo na bibi zake na watoto wake na mandugu zake na madada zake, waheshimiwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Mudavadi, Spika Wetangula na waheshimiwa wote ambao mko hapa.
umekuwa ukiunganisha vyama nationally, na sasa Waluhya wana problem ya unity. Why don't you come down and help us at the regional level? Nilikubali. And I want to assure you, Noah Mahalang'ang'a Wekesa, whatever he does, he succeeds.
Mimi ndio nilikuwa chairman wa hii committee. Nimekaa hapa nimesikia mambo yote ambayo mlisikia Mheshimiwa Khaniri akiongea
Watch the space.
Asante sana Mheshimiwa Gumo.
ni mambo ambayo ni ya haki kabisa,
Karibu sana mzee wetu,
na watu wengi hata kule Nairobi walikuwa wanafikiri sisi tukiwa, mimi nikiwa kama chairman, ni lazima pia tuulize haya maneno.
the co-chair of Funeral Committee, tunakuheshimu. Karibu sana.
Na mnajua tukiwa Waluhya, ukiwa mwenyekiti kama mimi,
Haya. Familia ya Mheshimiwa Jirongo,
watu wakiona kama hujasema vile wanataka,
mabibi zake na watoto wake na mandugu zake na madada zake, waheshimiwa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Mudavadi, Spika Wetangula na waheshimiwa wote ambao mko hapa.
wanasema Gumo tena mambo gani bwana? Gumo amekuwaje? People want to know the truth. Wanataka kujua ukweli, na ukweli ni rahisi.
Mimi ndio nilikuwa chairman wa hii committee.
Kwa wale ambao wanakunywa pombe kidogo ama uji vile Mzonguru anasema, wanasema gari inajua nyumbani.
Nimekaa hapa nimesikia mambo yote ambayo mlisikia Mheshimiwa Khaniri akiongea
Walevi wengi akiingia kwa gari yake inampeleka na ajui ataamuka kitandani yake, haiwezi kupotea.
ni mambo ambayo ni ya haki kabisa. Na watu wengi hata kule Nairobi walikuwa wanafikiri sisi tukiwa, mimi nikiwa kama chairman,
Na Jirongo amekuwa akikaa nje late, hajapotea hata siku moja tangu azaliwe.
ni lazima pia tuulize haya.
Mbona siku hiyo peke yake ndiye alipotea?
Na mnajua tukiwa Waluhya, ukiwa mwenyekiti kama mimi,
Kama ingekuwa kugongana na gari ingine, Nairobi ndio kuna magari, apite magari ya Nairobi ahepe yote, aende agongane na gari Naivasha.
watu wakiona kama hujasema vile wanataka, wanasema Gumo tena
Hiyo maneno ni uongo mtupu.
Gumo amekuwaje? People want to know the truth.
Lingine,
Wanataka kujua ukweli, na ukweli ni rahisi.
unasema maneno ya tochi na
Kwa wale ambao wanakunywa pombe kidogo ama uji vile Mzonguru anasema, wanasema gari inajua nyumbani.
nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu. Sijui kama mmesikia
Walevi wengi akiingia kwa gari yake inampeleka na hajui, ataamuka kitandani yake, haiwezi kupotea.
ile basi ambayo wanaliwekelea ati iligonga Jirongo iko kwa petrol, kwa police station kule Naivasha.
Na Jirongo amekuwa akikaa nje late, hajapotea hata siku moja tangu azaliwe.
Basi iliwaka yenyewe,
Mbona siku hiyo peke yake ndiye alipotea?
basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka.
Kama ingekuwa kugongana na gari ingine, Nairobi ndio kuna magari. Apite magari ya Nairobi ya hepe yote, aende agongane na gari Naivasha.
Moto ule wa Tricky ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi.
Hiyo maneno ni uongo mtupu.
Tochi ya wazee wa Tricky imeanza kufanya kazi.
Lingine,
Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole.
unasema maneno ya tochi. Nasikia
Jambo la mwisho ambayo nataka kusema, tafadhalini, Mimi nimekuwa mwanasiasa na watu wengi sana wamesifu hapa Jirongo, na watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya Jirongo.
mambo Kule Naivasha ya ajabu. Sijui kama mmesikia ile basi ambaye wanawekelea ati iligonga Jirongo
Jirongo amesaidia watu wengi. Jirongo alisaidia watu wengi sana katika Kenya, hata katika siasa.
iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe.
Mimi nauliza wanasiasa wetu, hasa kutoka Western, hata nyinyi tafadhalini msaidie watu wetu.
Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka.
Watu wanaumia, vijana siku hizi huwezi kuingia kwa ofisi yoyote kama huna mtu wako.
Nikasema kumbe Watriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi.
Hawa vijana wanataka kusaidiwa. Tafadhalini, ukiwa umepewa kazi, saidia watu waendelee mbele.
Tochi ya wazee wa Triki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole.
Asanteni sana.
Asante sana kiongozi, chairman wetu, vile umetuelezea kazi ya tochi imeenda kufanya mbele.
Jambo la mwisho ambayo nataka kusema, tafadhalini, mimi nimekuwa mwanasiasa na watu wengi sana wamesifu hapa Jirongo, na watu wengi wamekuja hapa kwa ajili ya Jirongo.
Ningependa sasa kupanda ngazi kanisa, we only have four speakers.
Jirongo amesaidia watu wengi.
We implore your indulgence.
Jirongo alisaidia watu wengi sana katika Kenya, hata katika siasa.
Ningependa kumkaribisha aliyekuwa gavana wetu ambaye pia ni waziri wetu wa maswala ya mashirika, Mheshimiwa Oparanya, karibu sana.
Mimi nauliza wanasiasa wetu, hasa kutoka Western, hata nyinyi tafadhalini msaidie watu wetu. Watu wanaumia. Vijana siku hizi huwezi kuingia kwa ofisi yoyote kama huna mtu wako.
Abaluhya mulembe, mulembe khandi.
Hawa vijana wanataka kusaidiwa. Tafadhalini, ukiwa umepewa kazi, saidia watu waendelee mbele.
Mimi nitakuwa mchache sana kwa sababu najua hawa watu wameketi kuanzia asubuhi kufika sasa,
Asanteni sana.
Asante sana kiongozi, chairman wetu, vile umetuelezea kazi ya tochi imeenda kukwenda mbele.
na wengi wao pengine wajakula. Mimi.